No, wait.
Singoji mimi labda nilikuwa peke yangu, nipe mtoto wangu.
Wait, si ungoje. Haya, kwani ulishika mimba peke yako?
Wewe unataka kuuza, lakini si nilibeba peke yangu, nipe.
Eh, hebu ngoja, ulishika mimba peke yako ukiwa peke yako?
Nilibeba peke yangu, nipe mtoto wangu.
Eh, hebu ngoja.
Give me my, nipatie mtoto.
Hebu acha. Hebu acha, hebu acha. Wewe usicheze na mtoto wangu. Pia mimi ni baba yake.
Si ni mtoto wangu.
Huwezi niletea.
Wewe ni baba yake, lakini unajua venye mtu anabebanga hapa ndani ya tumbo.
Eh, usiniletee. Story ya mtu huyu usiniletee.
Unajua? Hapana, give me.
Mimi.
Mi unaniambia tu ukweli, mbona ulikuwa unataka kuuza mtoto wako? Mi ukiniambia the reason you planned to give out your kid. Ulikuwa umerequest 5 million.
Hizi manze, hadi watu wananiona wanaficha tu watoto wao, wanaona ni kama
Hata sasa watu wanakuona wanafanya nini?
unajua, wanaficha watoto wao, wanaona ni kama
Wamejua wewe ni mnyama. Enda kanisani, enda udupu. Wanasemanga aje, director? Atupu dhambi. YouTube, yani wanasema utupu hizo dhambi zako. You are a sinner. Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. First thing I normally tell my fans that if you have been not subscribed to this YouTube channel, manze, consider subscribing as you support Team Kito Smart KE TV. Is the number one TV in Kenya. Yeah, TV ya udaku manze. Kama huja subscribe, bonyeza kile kidude jele kile, kuna simu ziko na black na zingine ziko na red. Bale finya alafu uweke notification bell. Mimi nimesema pole sijakuwa on air kwa channel yangu for a period of one week. One week, like one week ago, cause kuna mambo yalipatikana, nikajipata pia mimi niko mahali, lakini kwa wale wote walio ni support mimi nasema thank you, thank you, thank you, cause kama sio nyinyi basi, na Director J pia kama sio yeye basi, saa hizi sijui ningenapumulia wapi. Lakini tuachane na hayo, tuingie to the matter ya siku ya leo. There's a story tulikuwa tumeicover kwa True K TV, a story about huyu jamaa alikuwa anataka kidnap mtoto. Na story ilienda ikaenda, kuna mama fulani akakuja akajitokeza akasema mtoto ni wake, hatuko tunaelewa. So the guy ameni request nikuje hapa cause he wants to clear his name. Na I think this is what anaenda kutuelezea kwa sababu sisi hata hatujui mambo ilienda aje, juu nasikia mama alipotea na mtoto, madam alipotea. So that is how things went. Mimi ndamkaribisha kwa nyumba nikisema thank you my friend. Habari yako?
nzuri sana.
Bro, niambie, where have you been?
Nimekuwa tu around.
Kumbe ulisema unaitwa nani?
Msema naitwa Griffins.
Grievance.
Griffins bado ni msanii. So nimekuwa nikishughulika bado na kazi yangu ya usanii. Hapo tu Kahawa West ukinitafuta huwezi nipata. Smile, Smile Sleepy.
Smiles.
Yeah, Bongo Love.
Bro, there's the last time tulikuwa na wewe hapa, things was not good. Things went very bad until sitasema venye tulikufanyia, but we did something on you and you also did something on our side. So bro, umesema you want to clear your name, you want to tell us the truth, you want to be open about this story, na bado you want to have your family back. Sijui unaweza tu clarify kivipi we mwenyewe kwa upande wako?
Yeah. To start with, I think it's time nikuambie pole. Juu enyewe mi ni mwanaume, yote yalinikuta, yote yametupata, tumekuwa na wewe in the situation. Wewe umeona venye imekuwa, haijakuwa vizuri sana, reaction haijakuwa vizuri sana. But unaelewa tu mwanaume vitu zikiwa mixed up, unajaribu kudefend kitu venye unaweza defend. Kwanza jina ikiwa ina drain to the mud, unatafuta njia ya kuisafisha ile hiyo the best you can.
So bro, kama ningependa kuuliza, have you just come here to kusafisha jina yako ama ni nini haswa kimekuleta? Juu sitaki maybe we tumekuja tu hapa kusafisha jina yako and you know very well that you did a mistake. You know?
First of all,
So first thing unatuelezea what happened, we unataka aje and what ilikuwa aje so that we come to clear your name.
Mi nitasema I own the mistake. Mistake ilikuwa side yangu. So I own the mistake. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na naomba mtu yoyote mwenye ako pale nje, find it Mwenye amewatch hiyo video, I find it in his heart kunisamehea. Mimi ni binadamu, huwa binadamu hukosea in one place or the other. So jua hiyo story, niko hapa ku clear my name, kusema I own the story venye ili happen, or what was to happen ili happen. Then bado niko hapa juu sina familia, sina familia.
Okay, ukisema hivyo unajaribu kumaanisha ni mama ako wapi sasa?
Tangu tutoke hapa hatujakuwa na easy time. Nimeenda hadi kwao home, tukajaribu kuongea in hiyo family meeting, tukajaribu kuorganize, haijakuwa rahisi. So mimi nimekuja kwako kama mtu mwenye alianzisha the whole story. At least kama unaweza nisaidia to bring back my family and also kunisafishia jina yangu juu imeharibika hapo nje, naisikia haikai vizuri.
Unajua bro, mimi only one thing to clear your family or to nini hivyo. Mi unaniambia tu ukweli. Mbona ulikuwa unataka kuuza mtoto wako? Mi ukiniambia the reason, you planned to give out your kid. Ulikuwa umerequest 5 million?
Ah, ilikuwa 5 million, ilikuwa nipewe 5.
Yes, ndio, you are to be given 5 million.
Yeah.
How can you compare a human being with 5 and 5 million? How?
Kwa saizi hai make sense juu stori zenye zilikuwa watu waliingilia kati na tulizisolve, but by then situations zilikuwa ngumu. Kwa mwanaume ukikosa chakula kwa nyumba, unajua mama pia
So bro, tuseme ni shida zilifanya ujipate kwa hiyo situation.
ni mashida zilikuwa zina lead to hiyo situation na hazikuwa shida ndogo ndogo. Mama akiwa mgonjwa, mtoto ndio huyo ako hapo, watoto wengine wanaenda shule.
But lakini bro, you did. Unajua bro, watu watakutusi hapa. According to what you are talking, hakuna mtu mwenye anaweza sema eti anataka kusamea. How can you compare the life of someone with money? Yani you want to sell the ujua watu wananunua mtoto wanaenda kumfanyia nini?
Okay, mwenye
Haujui, but you are just giving out your own blood because of some issues zenye hata mngekopa do mahali, mngefanya nini kitu, mngekopa do, mngefanyaje, then you sort the issues. You see?
Kitoo nikwambie, unaona mwenye atanitusi maybe ni yule mwenye hata alishaikataa kunisaidia. So ni hadi mapretenders wako hapa nje,
Bro, mbona haukutumia njia ingine tu?
sababu ndio nakwambia, sababu ushaikuwa kwa shida ukaomba usaidizi hata kwa rafiki wako walio karibu, wanakukaribia, wengi wanakuondokea.
You are specific to the kid. Najua wao karibia.
So kwa wengi wenye waliniondokea, tumekuwa na hizo situation.
Hata pia mimi nimekuwa na ngori, nimekuwa na ngori.
Sisi ni binadamu. In most cases watu wanakuondokea, watu wanakuachana hizo mashida zako. Sasa wewe inabidi wewe kama wewe ujifikirie, ujitafutie, utafute solution.
Sasa wewe akili yako ilikutuma kwa mtoto uuze mtoto.
Mwisho wangu, mwanzo na mwisho wangu ilifika hapo. Ningejisaidia na nini?
Haya wewe haya ongelesha watu pale uwaambie kenye ulikuwa unataka basi.
Mwanzo na mwisho wangu. Unaona? Mimi nilitaka watu wanisaidie, mwanzo wakaniondokea. So saa hizi ni sawa, nita accept nilifanya makosa, but pia nyinyi muelewe kama hauna chochote utaomba utoe, upewe na nani, utoe wapi? Also story ya familia, so mi nataka tu ongee na mother kama naweza kubali kukam home.
Nani huyo? Bibi yako.
Kama naweza.
Arudi tena uplani kuuza mtoto. Do you think that hao watu watakupea mtoto hata wanaweza kuhitaji kwa hiyo familia ndugu yangu? Do you think? Do you think wanaweza kuhitaji kwa hiyo familia?
Shida zenye zilikuwa sasa, unaona venye watu waliona hizo mavideos zilikuwa zinatembea kwa mtandao. Hadi familia sasa ilianza kucome through. Juu sasa ndio walikuja kurealize si naumia. Unajua before hawako wanajua naumia. Ile unaambia mtu, mtu anaona uko uhai, yeye hajui kenye wewe una go through as a person. So walianza kucome through na tukaanza kuresolve hizo situations zenye zilikuwa, tukaanza kulipia watoto fees, hizi wameenda shule wenye walikuwa.
Na bado rent tukalipa na vitu zingine tukafanya, so at least saizi si uko venye nilikuwa hapo mbeleni. So ndio naomba madha akuje, at least tukae chini tuongee, tusettle hii maneno na tuone kama tunaweza rudisha familia pamoja, cause me my interest ni familia. Familia imekuwa priority saizi.
Wazazi wa msichana wamekubali that urudi na familia, urudie familia yako.
Eh man, hapo
The problem is there. Unajua bro, mimi siwezi enda kwa wazazi.
na si rahisi.
Mimi hata niite msichana akuja hapa, nikose kumuita afanye aje, but lazima msichana pia akuwa amekubalika. Juzi niambie hii mambo haikufikia wazazi wa msichana.
Haiwezi kosa kuwafikia juu hata tumeenda huko.
But aya, mumeenda huko, walisema aje?
Unajua wali okay, wali the nini is walikataa hiyo story, walikataa turudiane, walikataa, but sasa unajua maisha lazima iendelee despite hizo situation zote zimekuwa, na in the end lazima to find a solution to vitu zenye zimekuwa in one way or the other. Hata wao wamekuwa na issues na wameresolve, wasikuje wakaniambia wao sijui walikuwa pia wao ni binadamu tu kama mimi, so kama tunaweza,
So walikukubali mrudiane? Now, did they accept the situation?
haikuwa rahisi.
Sasa wewe umekuja hapa bro, mimi nikusaidiaje? How can I tell them that ati mumsamee, sijui amesema hivi? Unajua mi I'm not belong to that family. Or I do not belong to that family. So if I don't belong to that family, how can I approach the family? Niwaambie the guy amesema hivi, akasema hivi, akasema hivi, so tumsamee, mambo sijui kuaje, kuaje. How can I?
Hey bro, itabidi tu you come in cause
Maybe mi kitu naweza fanya, maybe kitu yenye mimi naweza fanya, maybe just to call the girl akuje, nyinyi wenyewe maybe muombe msamaha, uone kama atakubali. Sisi hatuingiliange ndoa ya mtu ati tukwambie muache ama mpende ama.
I
Haja yetu ni kuwaweka nyinyi pamoja, nyinyi wenyewe muongeleshane. Kama mnakubaliana ni sawa, mkishindikana pia ni sawa. Umenielewa bro?
Lakini sasa unajua yeye akikubali at least inaweza kuwa easier mimi ku approach wazazi wake. Juu bado yeye akikataa itakuwa much, much easier.
Msichana anasema aje?
Msichana venye anasema sijakuwa in touch na yeye na
Bro, you have to make, kama unamhitaji ungekuwa na make friendship na yeye.
nilijaribu ikakataa, mkajaribu kumleta hapa ikakataa, nikaona niende kwa familia. So venye kwa familia iliruka hiyo story, nikashindwa venye naweza fanya, nikashindwa kuendelea mbele, so nikaona nikuje kwenyu at least you nipe a way forward, juu ni nyinyi, hii story yote ilianza na nyinyi. So kama ilianza na nyinyi, the course route ilikuwa ni nyinyi, basi tuanze na hapa tukiendelea mbele. At least sasa nikishakuwa pamoja na nyinyi, sasa ku make the second step inaweza kuwa rahisi. Ama what do you think?
Bro, mimi kitu mimi naweza kuambia tu sababu mimi sina uwezo. But what I can do only maybe
Bro, uko na uwezo. Si kama ulikuwa na uwezo ya kumleta na bado kumpata mtoi na bado kupata hiyo situation yote venye ilikuwa, bado uko na uwezo wa kufanya vitu mingi.
ndo nakwambia mimi ndo bro, mimi uwezo niko nayo maybe ya kuita bibi yako muongeleshane nyinyi wenyewe face to face, lakini mimi sina uwezo wa kumwambia akusamehe.
Ah, uwezo wa kumwambia nisamehe.
Mi ndio naweza mwambia akusamehe, but I'm not that sure. I'm not that sure that she will forgive you. Director, unaweza niangalilia pale simu yangu kidogo.
Bro,
I'm not that sure that maybe atakusamehe ama hatakusamehe.
itabidi tu tujitume man. Juu man, life imenipiga man, life imenipiga man.
Ni nini kinafanya sasa? Ni nini kimefanya urudi? Tuelezee nini kimefanya urudi ujifikirie kitu ulifanya ni makosa. What makes you?
Inafika tu mahali kwa life unakaa chini, una realize,
Nipe mofa. Mofa nipe tu, niletee mofa.
unajifikiria kama binadamu pia juu hizo vitu zimekuwa, hiyo commotion ili happen ikaleta a different picture of me yenye haikuwa before.
And
Unacheki? So kama hiyo picture haikuwa, then lazima nikae chini nijiulize mbona hii picture imekuja na ni aje imekuja na venye naweza deal nayo juu saizi manze, Hadi watu wananiona wanaficha tu watoto wao, wanaona ni kama
Hata sasa watu wanakuona wanafanya nini?
unajua, wanaficha watoto wao, wanaona ni kama
Wamejua wewe ni mnyama. Si ndio?
si hivyo bro, si ati mimi ni mnyama. Lakini siwezi fanya hivyo tena.
Watu wanakuona wanaficha watoto wao.
That was the first and the last.
Sasa kama watu wanakuona wanaficha watoto wao, do you think that hii familia ya huyu msichana pia wakikuona hawatajua tu tena huyu mtoto ako karibu kuenda?
Ah, that is why niko hapa kuambia the hiyo plan zenye zilikuwa cut off, zimeisha.
Haya, we mwenyewe omba watu msamaha pale.
Na
Just waombe tu msamaha, waambie kenye unataka. Sababu mimi waambie ama anza kuomba bibi yako msamaha, muelezee venye unataka.
For my wife mwenye ako hapo nje, najua hii story utaipata loud and clear. So nimerudi back to True KTV. Juu ni wao walianzisha the whole story and nimekuja kuongea na wao in case wanaweza kubali kunipeleka pamoja one on one, tukuje tukutafute, at least tuongee ndio turudishe familia.
Hapo umesema umekuja kwa wana True KTV. Hapa si True KTV. Hapa ni Kituo Smart KE TV. Ehe, endelea.
Sa nimekuja kwa request wanisaidie kutafuta place yoyote pale ulipo so that we can talk and turudishe familia pamoja. Vile vile pia napenda kuomba Wakenya msamaha. It was not a good thing though that was to happen. Thank God haiku happen cause imenipea time nijirealize pia nijifikirie what if inge happen actually. Nimefikiria sana and that is why mtu kama binadamu amekosa anajifikiria, anajirealize, anarudi back to his senses, anaanza fresh. So ile picture mlikuwa mmenipaint as a msee anauza watoto or msee ana deal na kutraffic watoi, that is not me. I'm a very humble guy. Kusema bado napenda familia yangu. Ni situations ziki come up saa zingine inabidi mtu ana take decisions zenye saa zingine hazieleweki for different reasons. Mwenye ako hapo nje anaweza ni judge venye anataka kunijudge, but huwezi elewa until you find yourself in my shoes. So maybe one day ukijipata kwa my shoes ndio sasa utaelewa, cause to the longest kuna wengine hadi wametoa kidney zao, you'd realize that, na haijakuwa rahisi kwa wao. So pia mimi nilikuwa nimejikuta kwa hizo situations, one or two of those situations, except marafiki zangu sasa walikuja wakatuokolea na imekuwa a good walk na wao, though haijakuwa rahisi. Yeah, hope mtanisamehea.
Okay. Unajua bro, sasa mimi nitakuja hapa kwa advice. Kitu ya kwanza mimi naweza kuambia, enda kwa Mungu muombe msamaha. Second thing, enda kanisani. Umenielewa? Enda kanisani. Enda udupu. Wanasemanga aje director? Atupu dhambi. YouTube, yani wanasema utupu hizo dhambi zako. You are a sinner. Tunajua pia sisi we are sinners. But yako nayo bro bwana, it's an extra sin. Sins bwana. Enda kwa kanisa kwanza, omba, anzia kanisa. Kianzia kanisa, rudi hizi zaidi zingine, anza sasa kukujua venye utaongea. Anzia kanisa kwanza. From there omba Mungu wa kwanza, Mungu akusamehe. After Mungu amekusamehe sasa hata ufunge. Ndio unaweza kuja hii side nyingine sasa waambie Wakenya mnisamehe na bibi yangu pia nisamehe. But if not God ama if not any kutubu unaenda kufanya, my friend, you are nothing, na bado watu watakuona. Unajua, is only God can clear your name and is only God can make you be the way he want to be. So even hata kama utakuja kusema hapa sijui na nini na nini, tusidanganyane. Sawa ndugu yangu?
Ni sawa.
Ya, mimi kwanza nimekutuma. Mimi kama kuongea na bibi yako, nitaongea naye kwa simu kando. Kama atakubali kukuja, nitakwambia amekubali kukuja. Na kama amekataa, mimi sita Fanya kitu kingine. Maybe kuna kitu ya kuongea pale kwa kamera, kama hauna basi mimi ndarola. Tuko na kitu ya kuongea mwisho?
Niko tu na swali ya kukuuliza.
Niulize swali.
Like how fast unaweza nisaidia kupata familia yangu?
Mimi ndampigia simu hata kama ni leo. Wewe utaniachia namba yake. Mimi ndampigia simu hata kama ni leo. Mimi nimuulize kama atakubali ndugu yangu ni sawa. Na pia akikataa nda record. Sawa? Nikimaliza kurecord I will just forward you the voice note. Sawa?
Nitakuwa nimeshukuru sana. At least itakuwa a step nimeanza kumake towards kurudisha familia yangu because man, haijakuwa rahisi. Nimekuwa na hard time kama mwanaume man, hata hadi kupika manzee msee.
Huiwezi. Sawa bro, mimi sina lingine, tumesikiza. Mimi sina lingine.
Itakuwa nimeshukuru man.
My people, mimi sina lingine, it's another evening ndio tumepatana na huyu msee. For those people have been not subscribed to this YouTube channel, manze consider subscribing down there at Kito Smart KETV. Comment down there mtupee mawazo yako na wazo lako ni lipi kulingana na vile jamaa anaongea. Mimi sina lingine, na wacha umbea uanze kuingia sababu I was not with my machines, sikuwa na simu, but God nani, nimepata simu na saa hizi mambo yanaweza endelea kuendelea venye ilikuwa ikiendelea. Mimi nimesema asanteni sana, sina lingine. Tupatane next time. Bye bye.